Msanii Harmonize amekuwa msanii ambaye anaona mbali kuliko wasanii wenzake, na usijiulize kwa nini Theone naongea hivi, kwa sababu Diamond Platnumz amesema kwamba wa Nigeria wanafika mbali, lazima tushindane nao, lakini kitu ambacho Harmonize amesha kiplan kitambo tu na level hizo, basi atafika hivi karibuni, kwa sababu Harmonize juzi kati amesema kwamba album ya Made for Us ndio album ya mwisho katika lugha ya Kiswahili na zifuatazo zitakuwa katika lugha ya Kiingereza tu. Na msanii Harmonize ameonekana msanii ambaye anatoa ngoma nyingi za Kiingereza na zina hit. Msanii Diamond Platnumz alichozungumza ni kitu ambacho Harmonize ameshakizungumzia na ni kitu ambacho Harmonize alishakizungumzia zamani sana. Ni kama anafanya repetition, kama marejeo tu kwa mashabiki zake. Sasa mwaka 2023 ndio utakuwa mwaka mkubwa sana kwa msanii Harmonize, kwa sababu wasanii kama Wizkid, Burna Boy ni wasanii ambao wako karibu na msanii Harmonize. Kwa hiyo kaa mkawakula kumwona msanii Harmonize kufika level za kimataifa.